Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa vipindi vyetu vya Didas TV. Naitwa Das Jona. Hapa nipo na mwanaharakati. Tunazungumzia mambo mengi zaidi kiundani zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea nyumbani Kongo, mtu na kwao, uishi wapi, uishi wapi, kumbuka ulipotoka, kumbuka chimbuko yako ni wapi zaidi. Kwa hiyo tunaongelea kuhusiana na hali ya usalama inayoendelea pale Kongo mpaka sasa hivi, hali ya vita kila siku, kila siku, kila wakati, inakaribia hata miezi miwili mitatu sasa hivi vita vinaendelea pale nyumbani, ila haitaki tukae kimya kama wana diaspora, natakiwa tuzungumze na kuendelea kuoneshana zipi faida, zipi hasara ambazo watu wanazozipitia zaidi sana wale ndugu zetu ambao wapo pale nyumbani. Yes, mwanaharakati, habari za saizi?
Nzuri sana bwana Didas.
Yeah.
Ya, shukuru sana kwa kunikaribisha. Ya, Mungu akubariki sana.
Yes, kutokana na kile kinachoendelea pale nyumbani, hali bado inazidi kuwa mbaya, vita kila kukicha, waasi wa M23 ama M23 wanaendelea kuweka maafa pale, watu wanazidi kuuawa kila kukicha, na watu wengi wanazidi kupoteza makazi, ambao wengine wanakimbia kwenda nchi jirani.
Ndio. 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 Yes.
Yes, mimi nilitarajia labda vile vita vingekuwa mpaka sasa hivi vishaisha, ila bado ndo vya moto. Unadhani kwa nini ile hali bado inaendelea pale?
Ya, asante sana kwa kunikaribisha wana Didas. Langu jina kama alivyosema ni Obi, mwanaharakati wa Buffalo.
Yeah.
Ya, kulingana na ile hali inayoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusiana vile ambavyo inaitwa vita, kwa sababu kuna baadhi ambao labda yani kila mitazamo inakuwa tofauti. Kuna ambao wanaita vita, kuna wengine wanasema ni mchezo, kuna yani tuseme, ila sisi tunasema ni vita kwa sababu kama tunasema leo Bukavu, Goma iko chini ya mikono ya wale wa M23, maana yake waaskari wale wa nchi yetu wametoka na wakawachia wale waasi.
Yeah.
Tunasema ni vita, hata kama watu hawauliwi kwa sasa, lakini watu wanakufa kwa sababu hatuwezi tukajua kila kitu. Ile hali ambayo inaendelea kule nchini kwetu ni hali ambayo tunaweza tukaiongelea kwa njia tofauti tofauti zaidi sana.
Yeah.
Vita ambavyo tunaendelea kuvishuhudia ni vita vya kimkakati, vita vya kimkakati. Ndio maana kuna wamoja wanasema ni vita, kuna wengine wanasema sio vita.
Yeah.
Mfano M23 wanakuja, lakini sasa wanajeshi ambao wako Goma wote wanajitokea tu, hapo utasema ni vita?
Yeah, watu wanazilipea yao. Inashangaza sana.
Bukavu watu wanatoka, ni vita. Lakini tukiongea na watu ambao wako Kongo na sisi ambao tunaona ni kama vile mchezo, lakini huo mchezo, kila mchezo unakuwa na mwanzo wake na mwisho wake.
Yeah.
Walikuwa wanasonga kwenda kumuondoa rais, lakini kwa sasa bado wamekwama mahali.
Ni kama wamekwama mahali. Yeah.
Sasa hiyo mahali ndio kila mtu anaswali, kwa nini wamekwama, na wale ambao wanawakwamisha wana malengo gani na ni wa akina nani?
Okay. Nimesha kina nani? Okay. Kina nani? Yeah.
Na hasa zaidi sana ambao sisi tuko huku kwenye nchi za kimagharibi, nini mchango wetu, aidha nini tunachokishuhudia na kukiona, aidha kuongelea zaidi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika nchi zetu zaidi sana.
Yeah. Yeah.
Pamoja tumekuja tumekanakana, kwa sababu kila kitu lazima tukiongee wazi. Haya mambo sio mambo ya kila kitu kuja kuongelea kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana sisi kama vile wanaharakati kuna mambo ambayo tutaongea hapa na wengine hatutayaongea.
Mengine yanakuwa. Yeah.
Ile ni ya kiwanaharakati bwana Didas.
So, okay. Noma sana.
Njoo hivyo sana ya.
Yeah.
Karibu.
Yes, tuongelee, umegusia jambo hapo kwamba M23 Walikuwa wanaenda wanafyeka tu, wakiingia eneo washachukua, wakiingia eneo washamiliki.
Yes.
Lakini kuna mahali wamekwama, na mahali yenyewe ni kuanzia sasa hivi wapo Bukavu, kuanzia ile kwa huku zone ya tuseme Fizi huku, kuanzia kuingia Uvira kushuka hivi hapa, ile sehemu bado ni shida wenyewe kuingia pale.
Kuingia Uvira kule kushuka kule. Yes.
Kuna vikwazo ambao wanakutana navyo na ni wazalendo.
Ni wazalendo.
Wazalendo wenyewe ambao wanafahamika pale, kuna makabila tofauti tofauti, ila ambacho mimi napenda tugusie zaidi ni kuhusiana na support ya diaspora.
Yes. Yeah.
Nadhani ile zone ya Fizi ina watu, na kama ina watu, ukiangalia kwa Kongo, zone ambayo ina watu wengi Ulaya ni ile zone ya Fizi pale.
Ndio. Ndio.
Ile Fizi kama tulivyosema Uvira na kushuka ule wote Mtambaza ambao namaanisha ina watu wengi Ulaya, na kutokana na kile kinachoendelea pale, watu wanawasupport, wanawaunga mkono, kwa sababu hakuna anayependezwa na ile hali na hakuna ambaye anaweza akakubali nchi yake ama udongo wa mababu mtu mwingine tu aje kutoka Rwanda na kuchukua tu kiurahisi. Hapana, lazima watu washikamane na waoneshe nguvu.
Okay.
Lakini kuna sitofahamu, mambo mbalimbali yanaendelea kijamii, pia hata kwenye mitandao tunakutana nayo, japokuwa mengine sio ya kimitandao, lakini mengine pia yanafika mitandaoni.
Ndio. Ndio.
Yes, kuna voice fulani ambayo inaongelewa na mwanadiaspora, ni mzalendo, anaongea kuhusiana na ile support inayotolewa kule, ni kama inaenda kugawanya watu makundi makundi, kutokana na nini? Na kuna wale ambako wapo kwenye uwanja wa vita, lakini utakuta ndugu yake yupo huku, huyu ndugu yake atatamani mzigo akiusapoti kule umfikie yule ndugu yake, na utakuta labda kiongozi ni mtu mwingine na mambo kadha wa kadha, lakini inasadikika kama ile sapoti inafanya watu kugombana wao, kwamba itafika kipindi kuliko kugombana na adui mtagombana nyewe kwa nyewe. Sasa mimi kuna swali nilijiuliza, inamaanisha nini? Yaani watu waache kusapoti, waachie wao mzigo, ama waendelee tu kusapoti? Labda inatakiwa wale watu ambao wapo kwenye uwanja wa vita walifanyia hilo kazi. Wewe kama mwanaharakati, nadhani umekutana na kitu kama hicho. Kuhusiana na hiyo pointi, una kipi cha kuongea?
Yes. Kwanza mimi kulingana na pointi hiyo na swali kama hilo, sijui kama inaweza kuwa ni muhimu kwangu kuliongelea kwenye mitandao hii ambayo ya kijamii, lakini nitaongea kwa juu juu tu, lakini hainihusu zaidi, kwa sababu wale wanaoyafanya wanafanya kama wanavyowazia, na sio kila kitu ambacho.
Yeah.
Kwanza umeniita mwanaharakati na tunafanya harakati zetu, hayo ya kuja kuongelea mambo yetu ya Kisii kwenye mitandao hayapo, kwa sababu kila wengi wanafanya mambo yao wao kama wao, ila mimi la kwangu tu. Kulingana na swali yako, kwanza sitakwenda kulijibu kulingana na hayo ambayo umejibu. Hizo sauti zao watajibiana wao kwa wao na watasuluhisha wao kwa wao.
Wao kwa wao, yeah.
Mimi hayanihusu zaidi sana, kwa sababu kila kitu lazima kina mwanzo wake na mwisho wake. Mimi nilikuwa nakuja hapa tu kuja kuongelea zaidi sana kwa vijana kuhusiana na uzalendo na kuwa mzalendo.
Yeah.
Unajua sisi tuko hapa katika hizi nchi ambao tunasikia mambo mengi ambayo yanapitikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye TikTok nini.
Yeah.
Nakuja tu kuongelea na vijana wenzangu kwamba tujue mtu kuwa mzalendo na kuwa na uzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye yule ambaye yuko tayari kwa kupigania nchi yake, kwa kuitetelea nchi yake, mpaka kuwa tayari kwa kufia nchi yake. Huyo ndio mzalendo. Na ile hali ya mtu kuwa tayari kwa kuifia ile nchi yako ndio inaitwa uzalendo.
Mzalendo.
Naona uzalendo ni hali, mtu ambaye ana ile hali ndio anaitwa mzalendo. Na ili imenigusia kwa sababu haya yanayopatikana nchini kweli kwetu Kongo, tunafuatilia kabisa kwenye taarifa mbalimbali, tumekuja kuona hasa sisi wa Kongo ambao tuko hapa, sijasema kabila, nasema tu wa Kongo tu, ni kama vile tunashinda kujisaa, ina maana tunajisaulisha.
Wa Kongo, yeah.
Ni kama vile kuna wengine wanasema ile nchi mimi sitambui, 1 2 3, hasa kwa vijana.
Yeah.
Sasa mimi nataka niwaambie hivi vijana, hata kama tumekuja hapa Marekani, hata kama umekuja na mtoto wako amezaliwa hapa Marekani, huyo sio Mwamerika, huyo ni Mkongo tu. Nchi yako ni nchi yako. Lazima tuitetelee, tuipiganie nchi yetu hata kama tuko hapa. Kwa sababu kuna watu wengine, kama wewe ungependa Kongo mbona usingekuja hapa?
Yeah.
Hapana. Hiyo haijakuwa jibu. Lazima tuipiganie nchi yetu, tuitetelee nchi yetu. Leo mimi nashangaa sana kwa sababu siku zote wanasema kutokujua historia yako utakufanya wewe kuwa muwanga wa historia. Kwa sababu kila mtu atakuja kudanganya tu, mimi, kwa sababu mtu mwingine atakuja, mimi ni Mkongomani.
Okay.
Sawa, kama wewe unasema wewe ni Mkongomani, sisi hatujabisha, lakini ili uwe Mkongomani, Wakongomani wanajuana kwa njia zao za kujuana wao kwa wao.
Yeah.
Sasa ukisema tu niko Mkongomani, hiyo haija make sense. Kuna nchi, kila nchi na sheria zake. Mfano,
Yeah.
ukizaliwa Marekani, mfano katika sheria zao wanasema wewe ni Mwamerika. Ni sheria zao. Uwe baba awe Mkongo, mama awe Mkongo, lakini sasa sheria za hapa sio sheria baadhi ya nchi za kule Afrika.
Ukaona kwa Marekani. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia haya yote yanayoendelea kule nchini kwetu Kongo yanaingizwa katika mambo ambayo watu wana, mfano kule kuko mgogoro ambao wanasema kabila, mfano kuna Wanyarwanda na Wanyamulenge.
Yeah.
Sasa ukiangalia hilo swala, mfano ni swala ambalo linaleta taharuki sana. Sasa na mimi napenda sana hawa Wanyamulenge kwa sababu wanafanya vipindi sana, wanaongea mambo mengi sana, lakini sijui kwa sababu wanakutana na watu ambao hawajui historia ya ile nchi ya Kongo mpaka wanasema vile. Kitu ya muhimu zaidi sana, lazima tuongee, tuojiane na tupate majibu.
Okay.
Kama wewe ni Mkongo, basi mimi kuna shida, mbona hata Rwanda kuko wa Kongo?
Unaona? Ndio.
Lakini kama uko Mkongo, kwa nini pale kuko question mark?
Yeah.
Kwa nini kuna, kama niko Mkongo lakini hivi?
Yeah.
Kongo ina katiba yake, katiba inaongelea kila kitu.
Ndio.
Sasa kama wewe Mkongo, lazima tuongelee Ukongo wako. Mfano Kongo ni nchi ambayo ina makabila na kila watu wanajuana kwenye makabila yao, na makabila yanaongelewa kwenye katiba, inaongelewa hapo kama wewe ni Mkongo kweli.
Yeah. Ndio.
Lakini hiyo ukabila nayo haiwezi katuchukua muda zaidi sana. Lazima tujue wale ambao wanasema sema wao ni Wakongo, lakini Wakongo wanawakatalia kwa nini? Kongo iligabuliwa hivi na hivi.
Yeah.
Kongo ni nchi ambayo inapakana na nchi 9.
Okay.
Sasa kwa nini Angola? Kwa nini tusiwe na tatizo na Zambia? Kwa nini tusikue tatizo na Sudani na Afrika
Yeah. Ya Afrika ya Kati.
ya Kati?
Yeah.
Huku ngamo kuko Sudani pale Sudani, hapa kuko Uganda, hapa kuko Tanzania, Burundi na hiyo Rwanda. Kwa nini hizi zingine nchi zote niseme saba, kwa sababu hata Uganda nayo inaingizwa katika hii mgogoro. Kwa nini zaidi Rwanda? Hayo ni mambo ambayo lazima tujiulize. Ila lengo langu lilikuwa tu kuongea tu kwa vijana zaidi sana wa Kikongo, tujipatishie muda wa kujua historia ya yale yanayoendelea kule nchini kwetu.
Okay.
Leo ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye TikTok, Wanyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge ambao wanajiita Wanyarwanda wanaongelea mambo sana ya nchi zao, wako busy yapi yanayoendelea kule.
Okay.
Lakini sasa ingia kwa TikTok za Wakongomani, angalia sasa yanayoendelea kwa Wakongomani, penda pesa mpaka utashangaa. Sasa ya mambo ya pesa tu, mambo ya kuposti manguo ni mambo tu ya hivi. Kuna hivi kila nyumba ukipita kuna hii kuna picha ambayo inaitwa kama dunia ile ya kina Manyanya, ndio ukipita kila imeisha toka.
Oh, ile movie.
Unaona Wakongo wako busy na picha za Manyanya na mambo ya ovyo ya muziki na masherehe ya ovyo ovyo, lakini Nyarwanda atakuja kuangalia kweli hiyo movie.
Wakati vita inaendelea. Yeah.
Hatujakataa watu kuangalia movie, lakini kwanza anaangalia Rwanda kumepitikanaje, kwa nini sisi Wakongo kipi kimeendeleaje?
Okay. Kipi kinaendelea kule?
Ndio nilikuwa nasema vijana lazima hasa Wakongo tuamuke, tubadilike. Hii mambo ya kuvaa sio tatizo, lakini siasa. Mfano wa mwisho kabla haujaendelea, tajiri wa kwanza ulimwenguni hapa anaitwa Elon Musk anatumika na Donald J Trump, lakini pamoja na utajiri wake aliona hii utajiri wangu uende vizuri, nifanye siasa, tuingie mambo ya siasa.
Yeah. Yeah.
Siasa sio mpaka usomee siasa. Siasa ni ile tu Kongo kumepitikana hivi, hii watu wamesema hivi, kusemea hata nchi yako, hata kama huko huko diaspora. Kwa sababu kuna wengine wanasema kama wewe ungesema hivi, mbona ungekuwa kule Afrika usingekimbia? Hapana.
Yeah.
Ule rais wa Rwanda ule alikuwa Uganda, lakini alikuja kuikomboa.
No. No.
Lakini alikwenda kule, wazazi wake akamwambia 1 2 3. Wazazi lazima tufundishe watoto wetu kwa nini tuko hapa, na watoto wataendelea kujifunza, itatusaidia zaidi sana kuliko kukalia mambo ya ovyo ovyo. Mie kama mwanaharakati hapa sitokubali kabisa mambo ya ovyo ovyo.
Yeah.
Yes.
Yes, umegusia mambo ya siasa hapo.
Yes.
Na unadhani kwa nini Wakongo wengi siasa inawashinda?
Inawashinda kwa sababu ya wanasema siku zote mwana umleavyo ndivyo akuavyo.
Nakuwa.
Wakongo wengi hawakulelewa katika mambo ya siasa. Ukifuata historia ya ukoloni wa Ujerumani walipokuja pale aza tu, kwa sababu umeuliza nani ya Kongo, na Wakongo wengi sisi ni Wabantu, na maana Wahutu ya sisi tulikuwa chini ya ukoloni ya Wabelgiji, na wao wenzetu walikuwa ukoloni ya Wajerumani, kisha Wabelgiji wakaja wakawafundisha masuala ya, kwa sababu kule Kongo kulionekana nini? Kongo kulionekana Watusi, Wahutu ni wengi. Sasa kule Rwanda Watusi ni kama vile walikuwa ni wadogo. Sasa hii swala lao la kusema sisi ni wadogo, sisi ni wadogo, sasa Wabelgiji ni kama vile waliwaonea huruma sana, ni kama vile wakaanza kuwabembeleza wao, ndio wakapewa masomo, wakapewa kila kitu. Sasa wakapewa kama ile siri ya wao ndio waongozi wa kuongoza Wahutu. Kuna mambo mengi ya kuongelea Bwana Didas, ndio maana nasema mambo mengi hatuwezi tukayaongelea kwenye hapa, tutafanya kipindi na vijana tutayaongelea.
Ya kwanza unaweza ukaongelea hapo ya.
Kwa hiyo Wakongo ni kama vile tunasema mtoto mleavyo ndivyo, kwa sababu hata kusoma kwetu utaona kuko tofauti sana na wao ambao wanaita ni Watusi. Wao wanajiingiza kwenye masuala sana ya siasa, mambo ya criminology, kisa kuwa sisi tunakwenda kwenye haya masomo ya kawaida, mtu anasomea tu, anataka awe mwalimu, anataka awe njoo, tofauti kabisa kabisa. Lakini mimi sitaki kabisa kijana yeyote hapa ambaye tuko naye hapa Buffalo kujisaulisha tena. Kujisaulisha kwa sababu gani? Kwa sababu historia hauna. Kama historia hauna nayo, sasa ndio tunasema hapo tunakuja sasa tutatoa historia.
Historia.
Hatutoa historia hapa sisi. Yeah.
Matarajio yako ni yapi kuhusiana na usalama pale? Kwa sababu nadhani unafuatilia kinachoendelea pale na vijana wanapambana kama ilivyosema wazalendo, ili ile sehemu pia hao waasi wasipaingie pale.
Yes, eh? Yeah.
Mwisho wa haya yote, matarajio yako ni yapi? Kwa sababu serikali imefeli, kazi inabaki kwenye mikono ya wazalendo, na bado maadui pia ama waasi nao wanajitahidi kwa njia zao ili wafanikiwe kile ambacho wamesema kwamba sisi lengo letu ni hili na hili. Matarajio ni yapi ya kile kinachoendelea pale? Yaani mwisho wake ni upi?
Ya mwisho wake ule ambao mpaka kwa sasa hatuwezi tukaanza kushuhudia utakuwaje, lakini kwanza Mungu peke yake anajua.
Ndio. Yeah.
Lakini kwa wale ambao labda ndio wazalendo na wale ambao wanadhibiti kwa ng'ambo ya pili, siku moja tu kutakuwa na jibu, ila serikali pekee ambao ndio muamuzi zaidi sana wa kweli. Mfano kama hao wazalendo kama watakuwa wako pale, kama hawasapoti na serikali, manake wazalendo wanaweza wakachoka na wanawachia wale wa jamaa, na wale wa jamaa nao wasiposapotiwa kwa ng'ambo ya pili, na wanaweza wakachoka wakarudi.
Nao watachoka. Yeah.
Kumbe ndio maana wanasema kufeli kwa huyu kunaweza kuwa ni kupata kwa huyu, na kupata kwa huyu ndio kunaweza kuwa kufeli kwa huyu.
Mafanikio kwa huyu. Ni kufeli kwa mwingine. Yeah.
Kwa hiyo nataka niseme kwa Wakongomani wote, sijasema kabila mimi, Wakongomani wote tusijisahulishe.
Okay. Yeah. Okay.
Tusijisahulishe tu kwa sababu tuko Marekani, tuko Uingereza. Hizi sio nchi zetu. Na kama sio nchi zetu, kwanza kama huwa unafuata taarifa za habari kwenye vyombo vya habari vikuu, utakubaliana na mimi.
Kwa sababu siku moja unaweza ukashangaa. Tunaona Trump baada ya kuchaguliwa kuwa rais, mambo mengi ambayo anabadilisha, watu wanakasirika wengi, na unapoangalia katika sheria zake wanakasirika wengi, pamoja na wazungu wanakasirika, lakini utakuta watu weusi sisi ambao, na kuna mtu anaweza akasema kwa sababu tuko hapa hapa, si nyumbani kwetu, wazaliwa hapa watu weusi. Vita vyote vya ulimwengu, asilimia chimbuko ya vita hivyo 98% ni ardhi. Ukraine na Russia, ardhi. Palestine, Israeli, ardhi. Kule China kuna na kisiwa kinaitwa kisiwa kile kinaitwa kisiwa cha kuna kisiwa kimoja kile ambao wanagombania ni ardhi. Korea Kaskazini na Kusini, ardhi. Leo hata Kongo na hao ambao wanadaidai ni ardhi. Lakini sasa utakuta Mkongo aisha kuwa hapa anasema mimi sidai ile nchi. Sasa ukifukuza huko wewe utaenda utachezea mpaka utashangaa.
Nimefika. Ndio hapo. Hajui pa kufikia.
Tusimame, tupiganie ardhi yetu.
Okay.
Tusikubali mtu yeyote tu anakuja mambo yake ya ovyo ovyo. Uwe mzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anakubali kukataa hata dala milioni yote kwa sababu ya nchi yake.
Milioni ile abaki.
Ya, kwa sababu usipokuwa mzalendo utapewa tu kidogo hivi. Ila mambo wengi nitawakaribisha kwa sababu wengi tuongee hiyo mada ya kwa nini yale mambo yanaendelea pale Kongo. Ndio maana sikuingilia zaidi sana kiundani.
Okay.
Kwa nini pale wanasema Interahamwe 1 2 3? Hapana.
Mwanaharakati, nishukuru kwa muda wako.
Yes.
Na bado tuna nafasi ya kuongea vitu vingi kwa niaba ya wale ambao wanatufuatilia kila siku. Yes, kwa wewe kijana ambaye una chochote kile ambacho unadhani ukikizungumza kinaweza kikampa mtu mwingine faida, tunakukaribisha Didas TV, tuongee, tupate historia ya nchi yetu. Wewe mwana diaspora unaishi Buffalo, unaishi states zingine, karibuni tuzungumze kwa sababu ya faida ya wale ambao tunawazaa, ya wale ambao tutawaacha hapa duniani. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani. Tunawakaribisha kwa lolote lile ambalo unalifahamu, njoo zungumza na Didas TV kwa faida ya Mkongomani na mtu mwingine ambaye anatamani kufahamu historia na mambo kadha wa kadha ambao kutoka Kongo. Asante sana na keep watching.